Mambo ya msingi kabisa kwenye jambo hili ni afya ya mifugo. Afya ya mifugo ilikuwa hatarini, ilikuwa hatarini. Ni kweli utaratibu wanafanya halmashauri na, lakini uko gizani gizani, hauko wazi sana. Kwa ndio maana tukasema sasa ni muhimu tuwe na mwongozo huu ili uweze kutuelekeza namna ya kufanya. Sasa chanjo ikifanywa vizuri na kwa usahihi kabisa bila makosa makosa tuliyokuwa tunayaona, tunaweza kuwa na ng'ombe walio na afya bora, walio na afya njema, na hivyo kupunguza haya mashaka mashaka hata hayo tunayotiliwa na wenzetu. Maana wenzetu wanatutilia mashaka sana, ng'ombe wenu sijui wako hivi, sijui jambo hili, sijui ugonjwa huu, sijui jambo gani hivyo. Lakini kwa sababu pia hakuna uhakika tulionao kwamba ng'ombe wetu wanachanjwa kwa utaratibu upi. Sasa siku ile wakati namuuliza mtaalamu wangu pale wilaya ya Kishapu, kwamba sasa wakulima wafugaji simewasikia? Ndio. Wanasema ng'ombe walivimba na wanasema ng'ombe walikufa. Unajua waliovimba ni wangapi? Hajui hesabu. Unajua waliokufa ni wangapi? Hajui hesabu. Na ni mtaalamu wetu wa mifugo pale wilayani. Naona nasema mnachanjaje? Tulimpa mfanyabiashara kuchanja. Maana nikakasirika pale, nikasema jamani, sisi ng'ombe ni uhai wetu, lakini hata kama sio uhai wetu, naye ana uhai, ana haki zake pia. Sasa akiwa anachezewa chezewa tu na mtu yeyote, inakuwa sio sawa sawa sana, sio sawa kabisa. Kwa hiyo ndio maana tukasema ni muhimu tukiwa na mwongozo. Ninaomba sana kuanzia wizara yangu ya Mifugo na Uvuvi, mamlaka za serikali za mitaa, watoa huduma, sekretarieti za mikoa wazingatie maelekezo ambayo tumeyaweka kwenye mwongozo huu. Ninaomba sana, kama maelekezo tuliyoyatoa kwenye mwongozo ngazi ya sekretarieti yakawa hayaeleweki au hayajaeleweka sana, au halmashauri, tupate taarifa mapema kusudi tunapotekeleza swala hili la chanjo kwa mifugo yetu tutekeleze kwa usahihi na bila migongano yoyote. Huu mwongozo ndio tutakaotumia, hatutatoka nje ya mwongozo huu. Kwa niombe sana sana, kama yapo mambo ambayo tutahitaji kuyarekebisha, basi tupate hizo taarifa mapema sana.
Ili pia mwongozo huu uweze kufanya vizuri, kwa sababu ameeleza hapa mwenzangu kwamba hatuna wataalamu wa kutosha. Kama ya wataalamu wa mifugo ni wachache sana. Mimi kwangu na vijiji karibia 59, lakini wataalamu wa mifugo hawafiki hata 10. Kwa hiyo kama tunafanya research na manini tushuke, kwa sababu wataalamu wa mifugo ni wachache, na ninyi mmeamua sasa kwamba maduhuri yenu mnataka miyapandishe na kuonyesha mchango wa wizara hii kwenye GDP. Mwakishe basi wataalamu hawa wetu wazuri hawa wabobezi, maprofesa hapa. Kama mshereheshaji akwambia ni profesa, lakini ukimuuliza atakwambia ni profesa wa ng'ombe. Yeye yuko pale wizara. Muone namna basi ya kuwashusha. Na mkitaka kweli mfanikiwe, wataalamu hawa washuke chini.
Malalamiko ya kwamba wilaya nzima hatuna josho hata moja, nadhani haizidi hata milioni 4 au 5. Hayo malalamiko yafike mwisho. Utakuta kwamba kwenye wilaya yako, waheshimiwa ma DC, unaweza ukakuta kwamba una mnada mkubwa tu pale, hata kama ni wa upili.
Tunapata mapato halmashauri, lakini pia wizara tunapokea kulingana na vile viwango ambavyo tumeviweka. Lakini sasa hata kuchimba josho moja tu bado halifanyiki. Mheshimiwa Waziri, tumepita maeneo mengi, tumeona kwamba kuna maeneo ambako wafugaji ni wengi, lakini utakuta kwamba jimbo zima, wilaya nzima ina josho moja. Ndugu zangu, hili linasikitisha. Niwaombe wenzetu TAMISEMI mtusaidie kwa hili.
Ukiwa na mifugo yoyote, katika mifugo hiyo theluthi moja lazima wawe ng'ombe wenye maziwa walio na ndama. Ukichukua ng'ombe milioni 30, theluthi moja ya ng'ombe milioni 30 ni ng'ombe milioni 10. Ukiweka ng'ombe hao wawe na ndama wanaotoa maziwa, tukaboresha sekta ya ukusanyaji maziwa, kila ng'ombe tukakusanya lita 3, tutakusanya lita milioni 30 kwa siku. Ukihakikisha wafugaji hao wanauza maziwa tu kwa shilingi 600 lita, na huu mkusanyaji aelekezwe na serikali apeleke kwa shilingi 800 ili ifike kwenye kiwanda ikaboreshwe ikachakatwe kwa shilingi 1000, na tukasema Wizara ya Mifugo ipokee shilingi 200 tu kwenye kila lita. Kwa kila siku lita milioni 30, wizara itakusanya shilingi bilioni 6 kwa siku moja. Ukikusanya haya kwa siku 30 utakusanya bilioni 180. Kwa mwaka utakuwa umepata trilioni 1 bilioni 360. Wizara inajiendesha yenyewe.
Makofi kwake. Lakini pia tunaomba, asante sana, tunaomba pia akabidhiwe Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye sasa ndiye atakuwa anajibu maswali bungeni na changamoto za hapa na pale.
Asante sana, asante sana. Asante sana.
Lakini